Adamu,
We mtoto upo?
nipo, si wewe umenikimbia bwana.
Ah, we. Mimi naweza nikakukimbia wewe? Usikia, nilipoteza tu namba yako na nimekutafuta kweli yani. Unajua nimemisi mambo yako yale madikodiko nini jiko, toto jiko. I say. Nazidi kupendeza tu.
Wamefuata nini hapa?
Nimsindikize mama hospitali.
Sure.
Marahaba. Adamu, huyu ni binti yangu anaitwa Hafsa.
No. We. Tuna binti mrembo hivi. Mashallah.
Okay.
Sikia, fanya hivi. Nige namba yako. Wewe, mbona uko mzuri hivi?
Tancheki.
Sasa upokee sasa.
Okay, haina shida.
Mambo shikamoo.
Boya, ile unajua boma langu lile nimepotezana nalo kitambo.
Eh?
Baba, BOT ile ni mgodi unaotembea. Nyie jichekesheni.
Ah. Ah, basi heshima yako, shikamoo.
Mbona la mkwe?
Huyu jamaa anakuja kumpa sehemu ngumu. Ndugu yangu tunakuja kupata kesa kuja kumtoa sehemu ngumu.
Wewe mtoto umekutana naye wapi wewe?
Bwana. Huo msala mwingine sasa. Mimi mtoto bwana. Mimi bwana kwenye mbanga zangu za mambo yangu, mishemishe zangu za kazi zangu. Si ndio nikaja kubumiana naye sehemu ile mtoto. Akaniwekea mguuni. Nikataka kuifinya kama Pacome.
Pacome.
Kama Pacome.
Sio mpanzu.
Kama Pacome sio. Alafu nikamwekea mpanzu hii.
Sio mpanzu.
Nikaisusa. Nikaisusa hivi.
Sasa baba una mambo mengi.
Sasa baya yenyewe mwanangu kaniletea msala mkubwa kishenzi huyo. Yaani nina mbanga naye kubwa. Ubaya uliokuwepo kwa huyu bwana ni mshindani mkubwa sana na Chioma.
Baba.
Huyu anamjua Chioma?
Kwani kwenye zile mambo yao sijui ya kutuweka na hela. Sasa huyu mtu ambaye wako naye hivi.
Mpinzani.
Yaani mpinzani.
Hapo baba mbwa kala dogi hapo.
Baba, mama yake yule mtoto anampunga.
Eh?
Kwa lazima wakina Chioma wanakutana kule.
Ah.
Mambo.